Leo tupo maeneo ya airport huku mtaa Bondeni Karakata, ambapo ndipo tumekutana na maskani ya Roho Mtakatifu ama Bonde la Baraka, na nipo na mzee wa kanisa hili la FPTC Bonde la Baraka maeneo ya airport jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, wakiwa na maandalizi ya siku ya leo jioni kwenda katika siku ya kwanza kati ya zile siku tano za mkutano. Nipo na mzee wa kanisa Silas. Silas, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, ndugu mtangazaji, karibu sana.
Na mimi namshukuru Mungu na nasema asante sana.
Karibu.
Asante. Bwana, mmejiandaje kuelekea katika siku zenu tano za matendo ya miujiza?
Ya, kwa kweli tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kukutana na Bwana, tumejiandaa kuona ukuu wa Mungu. Kanisa letu tumeandaa mkutano mkubwa wa Injili ambao unaanza leo, na mkutano huu kwa kweli ni wa kipekee, na kwa kweli maandalizi yanaendelea vizuri, na sasa hivi baada ya masaa machache tutaanza mkutano mahali hapa. Kwa hiyo kwa kweli tumejiandaa vizuri eneo hilo, tunamshukuru Mungu, maandalizi yote yamekamilika. Waimbaji wote ambao watahudumu kwenye mkutano huu wote wako tayari na ratiba zingine zote zinaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tumejiandaa vizuri.
Naam, na jamii unaiambiaje ambayo inakuzunguka maeneo haya kuelekea katika mkutano huu wa siku ya kesho, ya siku ya leo?
Ya jamii inayotuzunguka maeneo ya airport na Dar es Salaam yote kwa ujumla na nchi yetu ya Tanzania, tuna neno moja ambalo tunataka tuseme ni kwamba tunawakaribisha kwenye mkutano huu. Lakini zaidi ya yote tunataka niseme mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, kwa mkutano huu Mungu anaenda kutenda mambo makubwa kwenye jamii yetu hii inayotuzunguka. Na tunawaomba wale ambao wamekata tamaa, wagonjwa, waliolemewa na mateso, walioonewa na nguvu za giza. Wako watu wanateseka, shetani amewagandamiza, ameumiza maisha yao, maisha yao yameharibika, watu wamekata tamaa. Waje kwenye mkutano huu, watapata suluhisho la maisha yao. Bwana anaenda kuwafungua, Yesu anaenda kuwaponya na mateso yanaenda kukoma.
Naam, mchungaji ama mzee wa kanisa, maana ninakupa na cheo cha uchungaji sasa.
Ndio.
Tuangalie sasa kwa serikali, nyie kama wazee wa kanisa wa mtaa huu ama kijiji hichi, serikali inawapa nafasi gani hasa katika masuala mazima kama unavyoandaa mkutano, masuala mazima ya ibada, serikali ina nafasi gani?
Ya jambo la muhimu hapa, tunapenda kwanza kuishukuru serikali. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mama Samia Suluhu, na kwa kweli tunamwombea kila itwapo leo. Lakini pia tushukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wao, wametupatia kibali cha kufanya mkutano mahali hapa. Lakini pia tushukuru mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kutupa kibali. Na pia tushukuru viongozi wa eneo hili, serikali za mitaa wametupa ushirikiano mkubwa juu ya maandalizi ya mkutano huu. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu sikivu, namna ambavyo wanaheshimu taratibu za dini, lakini pia na uhuru wa kuabudu wa kila mtu kila ambacho anakiamini. Kwa tunashukuru sana serikali kwa sehemu hiyo, na tunazidi kuiombea serikali yetu na tunamwombea rais wetu, ya Mungu amtie nguvu, Mungu ampe neema ya kuiongoza nchi yetu ya kadri Mungu atakavyomwezesha.
Naam, Mungu amsaidie Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla, jopo lote linalomzunguka, azidi kutuongoza vile Mungu anavyomuongoza yeye.
Ndio.
Sasa mchungaji, tuhamie kwa vijana. Sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko wa maadili uliopindukia sana sana.
Ndio.
Tunaweza tukasema kwamba vile vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia sasa vinajirudia, mambo ya Sodoma na Gomora, tunaona ndoa za jinsia moja. Wewe kama mchungaji unalizungumziaje?
Huu ni nyakati za mwisho na ni uasi. Haya tunayoshuhudia yanayoendelea sasa hivi, mambo ya ushoga, usagaji, ubakaji, Biblia imepinga matendo haya, na haya matendo ni ya kishetani. Na tuwaombe vijana Suluhisho lao ni kumwamini Yesu. Wakimbilie kwa Yesu. Unajua, ukimpata Yesu umepata suluhisho la maisha yako. Lakini pia niwaombe sana vijana wetu wa Tanzania na vijana wa hapa Dar es Salaam na vijana wa mitaa yetu hapa airport. Kwa kweli kupitia mkutano huu ni nafasi ambayo imerudi kwao tena. Yaani ni fursa ya kumkabidhi Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndipo utakapoona pumziko la moyo. Lakini pia Biblia imesema wazi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unaona? Sasa kama umegoma kumcha Bwana, manake kwamba maarifa hayatakuwemo ndani yako. Kwa vyovyote vile utaenda na maji, kwa sababu shetani anachokifanya sasa hivi, ameipamba ile njia inayoelekea jehanamu. Ameweka mapambo mengi ili kuwavutia wengi waingie njia ile, na mwisho wa siku ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo tunawaomba vijana kupitia mkutano huu waje wakutane na Yesu. Yesu atawaponya, Yesu atawaokoa, Yesu atawafungua, na Yesu atawatoa kwenye mateso ambayo shetani amewafunga na kuwaumiza maisha yao kwa miaka mingi. Waje kwenye mkutano huu.
Nyie kama kanisa mmeandaa mbinu gani hasa za kuwakusanya vijana ambao hawamuamini Mungu ili kuwaleta katika Mungu?
Sisi kama kanisa tunazo mbinu nyingi. Jambo la kwanza kabisa, mbinu yetu kubwa ni kuwaombea mbele za Mungu. Mungu awafungue, awatoe kwenye vifungo, kwenye mateso, kwa sababu ili mtu aitumikie dhambi kuna roho inayomwendesha. Kwa hiyo shetani anachokitumia anaingia ndani ya mtu. Wewe unamuona kama yeye, lakini nyuma yake kuna nguvu inayopush afanye hicho anachokifanya kisichofaa. Ukiona mtu anahangaika na USHOGA leo, sio yeye tu, kuna roho inayosukuma ndani yake kufanya hayo matendo ya USHOGA. Ukiona mtu anabaka, sio yeye tu, kuna nguvu nyingine iko nyuma yake inayosupport afanye hayo matendo. Ukiona mtu ameua, sio yeye tu, kuna nguvu imo ndani yake ambayo inampelekea kufanya hayo matendo. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuwaombea. Ndio mbinu zetu. Jambo la kwanza tunawaombea kwa Mungu. Mungu awape neema, Mungu awafungue ili watoke kwenye vifungo ambavyo shetani amewafunga. Lakini sio hiyo tu, tunaendelea kuwafuata hata mahali waliko, majumbani na maeneo mengine na huko mitaani. Tunawapelekea Injili, tunawapelekea neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni uzima. Ukisoma Biblia popote ambako Injili ilihubiriwa, watu walifurahi waliposikia Injili, wakatiwa moyo na wakaponywa na wakafunguliwa na kuwekwa huru.
Naam, hapo hapo kwenye Injili ni funguo. Naona mmekuja na mkakati. Wakati nafika kanisani, nikiwa nyuma ya mlango mbele yangu niliona bango kubwa sana mbele ya kanisa limeandikwa kwamba ifikapo ni kuanzia 20 20 to 2024, mkasema mnahitaji mamilioni kwa Yesu.
Leta mamilioni ya watu kwa Yesu.
Sasa mmefikia asilimia ngapi mpaka mwaka huu 23?
Kauli mbiu yetu hiyo ni kwamba Injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Leta mamilioni ya watu kwa Yesu, Injili kamili ya Kristo. Ombea, toa, husika. Hii kauli mbiu inaendelea. Hii ni kauli mbiu ambayo ni kauli mbiu ya kanisa letu la FPCT, na hii ni kwa sababu ya Injili. Na sisi hii tuseme hatuna mapumziko, kwa sababu Biblia imeagiza. Ukisoma ile Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19, Biblia imetuagiza inasema, twende basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa Yesu ametupa jukumu, ametupa wajibu. Kwa hiyo kitu tunachokifanya ni wajibu kibibilia. Tunatimiza agizo kuu la Yesu Kristo kwenda ulimwenguni mote Kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Kwa hiyo tunachokifanya hiki ni wajibu wetu, lakini ni maelekezo ya kibibilia, na hiyo ndio kauli mbiu yetu ya kuwaleta mamilioni ya watu kwa Yesu, na tunaendelea na tutaendelea, hatutapumzika mpaka siku ile Bwana atakapokuja kututwaa. Kwa hiyo hiyo ni kauli mbiu katika kanisa letu la FPCT.
Naam, ningependa sasa uongee na watu wa Bondeni, huku Bondeni Airport, Karakata, wafahamu nini kinaendelea ndani ya hizi siku tano. Roho Mtakatifu anayeshuka hapa ni Roho Mtakatifu wa design gani hasa?
Watu wa bonde hili, bonde la Baraka, kwa sasa ni bonde la Baraka linajulikana hivyo, na tangu tulipojenga kanisa hili ya hapa tulipaita bonde la Baraka. Kwa walikuwa wakiita bonde la Mpunga, lakini tulipofika hapa tulibadilisha na kuita bonde la Baraka. Kwa mchungaji wetu alipata maono haya ya na kupaita hapa bonde la Baraka. Sasa niseme tu kwa watu wanaoishi maeneo haya ya bonde la Baraka, ya kwa kweli mkutano huu ni muhimu sana kwao, na tuwakaribishe sana, nawakaribisha sana ya watu wote wanaoishi Karakata hii na kwenda Kipawa, Majani ya Chai, Mogo, Majumba Sita, kwenda huko Banana, Gongo la Mboto, na kwenda huko mpaka Chanika, lakini pia kwenda huko Tazara na mpaka kwenda huko mjini Kariakoo na maeneo mengine kwenda huko Kipunguni na huku kwenda Temeke, Buza. Tunawakaribisha wote na wote waishio jiji la Dar es Salaam. Sasa kwa watu wa hapa, kwa kweli ni neema kubwa kwa